Wa siku ndio football inakuwa ngumu kama hivyo, wameshindwa kutumia hizo nafasi na kupata hizo hela.
Nafasi yetu sasa ya kwenda mbele unaionaje?
Nafasi bado ipo, si mara ya kwanza sisi kwenda kwenye michuano kama hii ya qualification tukashindwa kupata matokeo mazuri. Kuna maeneo tu ambayo naamini benchi la ufundi wakiyaboresha tutafanya vizuri kwenye mchezo unaofuatia, kwa sababu wakati fulani tulifanya nyumbani tukafunga yule Equatorial Guinea kule kule kwake, goli la Simon Msuva moja. Kwa hiyo inatokea kwenye funzo ukaanza vibaya ukaenda kushinda mchezo wa pili wa ugenini. Ni kiasi cha naendelea kusisitiza kwenye benchi la ufundi na wachezaji. Benchi la ufundi kufanya tathmini yao vizuri mchezo huu wa leo, wapi hapa kwenda sahihi na nini kiongezwe kwa ajili ya mchezo unaofuatia, na wachezaji pia kuangalia wapi wanatakiwa waboreshe kwa ajili ya mchezo unaofuatia. Mimi naamini kabisa hili ni taifa la kimpira na kuna nafasi ya sisi kufanya vizuri. Mimi kama utaniambia kitu cha kushauri, kitu gani naweza nikashauri kama Mtanzania tu, mimi naamini sababu ambazo zilizungumzwa na technical staff, sababu zenye mashiko kabisa, sababu bora, naamini warudi waziangalie vizuri, kama kuna uwezekano wa kuwashawishi zaidi wajaribu kuwashawishi, sababu ambazo tulikuwa tumezipata mwanzoni tuzipate kwenye mchezo unaofuatia. Bila kificho chochote, tunawahitaji sana Mbwana Samatta na Simon Msuva kwenye national team. Sio kwa sababu ya nini, ni kwa sababu ya experience. Sometimes kwenye nyakati kama hizi experience inaweza kusaidia kushinda mechi. Simaanishi kwamba wanachezaga wanashinda mara zote, lakini nasema kuna moment experience inaweza kukusaidia kushinda. Kwa hiyo naamini walikuwa na sababu zenye mashiko wa wachezaji wakashindwa kujumuika na sisi kama taifa kwenye mchezo huu wa leo. Kama iko nafasi ya kwenda kuwashauri, kwenda na wao kuona kuna uhitaji huo, basi wajumuishe, kwa sababu kwenye vita kama hivi hautakiwi kuchagua silaha. Hata kama una silaha yako hiyo unayo, itumie kwa ajili ya kufanya vizuri. Tuna timu nzuri sana ambayo tukiongeza na experience kidogo, kuna hali na mimi tutafanya vizuri kwenye mchezo wa pili wa marudiano.
Kwenye hali kama hii kuna mtu wa kulaumiwa ama ipo haja ya kulaumiana?
Sidhani kama iko haja ya kulaumiana. Ndio mchezo wa kwanza, bado mechi tano zinakuja mbele. Yaani kwenye hili kundi bado mechi tano. Tumecheza leo mchezo wa kwanza nyumbani, sio kama tumefungwa, tumeangusha tu alama mbili na ile faida ya kucheza home upate matokeo mazuri. Kwa mimi naamini bado nafasi bado ipo, na sisi wa Tanzania ni watu wenye roho ngumu sana Afrika. Huwaga hatujui kukata tamaa sisi. Tuko na timu yetu, tutaendelea nayo mpaka mwisho, tutaisupport kwenye mechi ya marudiano na naamini inshallah tutafanya vizuri. Rama, huna maswali? Rama yuko wapi? Hauna maswali siku hizi?
Ni moja ya mchezo, lakini katika mechi ya leo mapungufu yaliokuwepo ni kupatikana mchezaji ambaye mwenye uzoefu na kucheza mechi kama hizi kubwa, sababu hii mechi ni kubwa, ndio mechi yetu ya kwanza, ingebidi sisi tushinde, pointi tatu ni muhimu, lakini tumeshindwa kuwaona uwezo wao na tuseme na uwepo wao wachezaji kama Samatta pamoja na nani na Msuva. Wale ni watu ambao kweli ni wamezeeka na ni wazee, lakini wanajua mengi. Siku zote kwenye safari ya kijiji lazima awepo na mzee. Hata kwenye ikulu pale Mama Samia yupo na jopo la nini la wazee. Pale inaposhindikana vijana unakuta wanafanyaje, wazee wanaingia, wanasawazisha mambo yao, wanakaa vizuri. Kweli mechi tumeiona, wachezaji wengi tumeiona, na angalia hata mechi nani kocha alikuwa hapaswi kumweka Mudathir Yahya nje, kwa sababu Mudathir Yahya alivyoingia pamoja na nani na Waziri Shentembo wamebadilisha mpira mkubwa sana, na tumefika sana golini kwao wale wanani wa Habeshi pamoja na Ethiopia, lakini ndo mpira ulivyo. Mashabiki wa Taifa Stars tusikatike tamaa, kwa sababu tuna mechi nyingi, lazima turudiane nao Ethiopia. Kama tumeshindwa kuchukua pointi tatu nyumbani, basi hata Ethiopia tunaweza tukaenda kupata pointi tatu.
So inaonekana kabisa kulikuwa kuna changamoto sehemu ya kiungo. Na kama kulikuwa kuna changamoto sehemu ya kiungo, kwa hiyo ilipaswa Mudathir kuingia mapema, lakini Mudathir alichelewa. Lakini baada ya kuingia timu inaonekana kabisa ilifanyaje, ilimalika kwenda mbele. Lakini hapo hapo tukirudi kwa upande wa pili, changamoto kubwa sana inaonekana ni kukosekana kwa wachezaji wale wa Simon Happygod Msuva. Tatizo ni nini? Unamshauri kocha nini afanye kuelekea mechi zingine zinazofuata?
Kwenye upande wa kiungo hapo alicheza Novatus Dismas Milosha pamoja na nani na Himid Mao Mkame. Uchezaji wao wote wanafanana, lakini Alivyobadilishwa, alivyotolewa wachezaji, akaingia nani, akaingia Mudathir na mpira ukabadilika na mpira ukanini, ukatembea kweli na boli likatembea, makocha wenyewe wakafurahi. Ingekuwepo hili swala wamelifanya mapema, basi Taifa Stars leo ingeondoka na pointi 3 hata na goli 2 au goli 1. Lakini tumekuja kufanya mabadiliko yao mwisho wa mchezo dakika 80, dakika ya 80 au 70 70. Muda huo tayari wachezaji wengi washafanyaje? Washachoka. Lakini mimi ninachopenda kusema Taifa Stars ni ya kwetu, na isitoshe wewe haiwezekani kwenye timu ya Taifa Stars unamuita kama nani Ally Salim ni golikipa kweli ni mzuri, lakini katika timu yake ya klabu hapati nini? Hapati namba. Unakuja unakuta Simon Msuva tuliomwacha naye kwenye timu afanyaji hapati namba na hana timu. Yote ndio yale yale. Lakini wangekuwepo wale watu wawili Samatta pamoja na Msuva, hii mechi tungemaliza kiutuzima na hii mechi lazima tushinde, sababu Ethiopia tukushazoea kuwapiga goli 6 goli 7. Leo wamekuja kutamba uwanja nyumbani kwetu sisi, sasa kama tumetukanwa, na isitoshe hata kwa upande wa rais tumemwangusha, sababu rais alitegemea bendera ya Tanzania itapeperushwa. Tumepata pointi 1, lakini ndo mchezo ulivyo.
Lakini rekodi zinawakataa Watanzania kwa Ethiopia kwa sababu mechi 7, sare 4, kufungwa 3, Tanzania akafungwa. Uone kama ni tatizo lilianzia hapo hapo.
Hiyo sio kwenye nini, sio kweli, kwa sababu Ethiopia kwetu si ni kibonde. Hiyo lazima kila mtu anajua. Ndio maana hata sisi tumekaa ndani pale na akina Mzalamu, akina Pasi Milioni pamoja na akina Kinyago pamoja na Mnandi, kwa tunafikiria tukasema kwanza Ethiopia leo wamekuja kutudhalilisha, kwa sababu sisi sare kwetu hatujazoea, na wale watoto waliocheza hawajui historia ya Ethiopia na nani na Tanzania. Tanzania sisi Ethiopia kwetu ni kibonde, ni underdog, na sisi tulitarajia Tanzania sisi pointi 6 zote lazima tuzichukue kwa Ethiopia, kwa sababu timu zilizokuwa nazo nyingine ni ngumu. DRC Congo ni timu ngumu, lakini unakuja Guinea naye ni timu nini? Timu ngumu. Kwetu sisi underdog ni nani? Ni Ethiopia. Kama DRC Congo kuchukua pointi kwetu sisi itakuwa ni ngumu sana. Kubwa kuliko ni ya kocha Emidinani Morocco pamoja na Mgunda, wakae wajue wamekosa wapi, wawaite wachezaji baadhi waje watumikie timu. Waangalie wachezaji ambao wanafaa kuitumikia, kwa sababu tunatarajia 2027 kuandisha nini? AFCON yetu. AFCON unakuja unakuta AFCON 2025 tunashindwa kufanyaje? Kwenda Morocco. Inakuwa ni mtihani. Unaandaa maandalizi ya shindano wakati wewe shindano ambalo la mwisho baada ya shindano lako wewe hukufika na hukuweza kufika kwa sababu gani? Timu yako mbovu. Tunakuja hapa, tunakuja kuidhalilisha nchi, kwa sababu zinakuja nchi mbalimbali, zinakuja kutoka wapi? Kwa sababu Mama Samia kashajipanga mwaka huu, anajenga uwanja Dodoma, anajenga uwanja wapi? Arusha. Yote ni kufanyaje? Kunyanyua kiuchumi Tanzania na isitoshe mchezo uendelee Tanzania. Kwa hali hii sasa inakuwa ni ngumu sana kwenye timu yetu ya taifa kufikia, kwa sababu mashabiki tumehamasisha na wamekuja, mwenyewe umeona. Ndio mara ya kwanza mashabiki wamekuja nusu ya nini? Nusu ya uwanja. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hamasisho ya mashabiki. Tulianzia tangia juzi asubuhi, tumeenda kwenye redio kadhaa, tumehamasisha, tumelipia viingilio baadhi watu waje wafanyaje? Waje wasupport timu yao, lakini timu imetuangusha, wachezaji wameshindwa kujituma. Kwa sababu gani? Ni bado wana nini? Wana udogo, wana uchanga. Ukija kumwangalia Barua kweli ni mchezaji mzuri, lakini bado hana uzoefu na nini? Na timu ya taifa. Ukija kumwangalia Clement Mzize bado ana uzoefu, bado hajapata uzoefu wa nini? Wa timu ya taifa. Unamwacha Samatta, unamwacha kwa njia gani? Huwezi kumwacha Samatta, huwezi kumwacha Msuva, huwezi kuacha Wakongo katika safari ya nini? Ya timu ya taifa. Timu ya taifa ni jambo la watu wote.
Mnandi Junior, umepoa?
Ah, mimi sijapoa, mimi niko good sana. Nawezaje kupoa sasa?
Changamoto ni nini?
Ah, changamoto nadhani ndugu yangu ameshazungumza hapa na mimi basi nishazungumza tu kama mapema. Changamoto kwamba wachezaji leo wametuangusha, wamecheza chini ya kiwango kabisa. Yaani sio tulichokitarajia. Yaani nje ya fence tuliona kuna kitu kikubwa sana tukaenda kukutana nacho siku ya leo. Lakini tumeingia ndani ya pitch tumeona tulikutana nacho. Sio sahihi. Yaani Ethiopia wanamiliki mpira kama kwa nyumbani kwao. Yaani sisi ndio tumekuwa wageni siku ya leo. Kiukweli performance imekuwa ya kawaida sana. Tunaomba benchi la ufundi liongeze wazoefu kwenye timu. Sababu tunakoelekea kucheza nao mpinzani anaokuja ni mzuri kuliko huyu. Kwa hiyo kama tukienda na mfumo huu tunaenda kula nyingi ugenini.
Wazoefu wamekuwa wakiitwa pia, hao ambao wanapigiwa kelele leo hawapo na timu haijafanya vizuri, kama Mbwana Samatta pamoja na Simon Msuva wamekuwa wakiwepo kwenye timu ya taifa, imekuwa haifanyi vizuri na mashabiki kelele zimekuwa ni hizi hizi. Unafikiri ni muda sasa wa mabadiliko makocha wameamua kufanya ili kuitengeneza Taifa Stars mpya?
Wao wamebadilisha lengo lao kutengeneza Taifa Stars mpya, lakini mtu kama Simon Msuva, mimi kama Samatta nampa asilimia 50, 50-50. Samatta hajawahi kujituma national team, lakini kwa Msuva namfuatilia mechi nyingi, Msuva anaziamua. Alistahili kuwepo kwenye national team hii kwa sababu Msuva yupo hapa hapa Tanzania, lakini hakushindwa kuorozeshwa kwa sababu kwamba umri umeenda, lakini leo tuliona pengo lake. Lakini kwa Samatta mimi pengo lake kwa leo siwezi kulizungumzia.
Msuva.